Nataka nikusaidie sasa. Kwa hiyo nataka nikusaidie, sio? Ah, basi saidia. Vipi? Bado unajisikia maumivu sana?
Najisikia vibaya.
Najua umechoka, pole, lakini vumilia. Zingatia tu ushauri wa dokta, sawa? Alivyosema. Tumie dawa kwa wakati na unywe maji mengi.
Yaani kila kitu nani, yaani kila kitu nikiomba najisikia vibaya, dawa, dawa.
Dawa si tunakuweka vizuri baby.
Mtu.
Sasa nini baby?
Unaniongezea uzito.
Ah, sasa naongea na bibi wangu.
Yaani niache bwana. Yaani unaponihangaisha hivi unanichosha.
Tena. Nakuchosha tena. Nikiondoka hapa baby nataka nikuone, nikija nakuchosha. Sasa nifanyeje?
Nataka maji ya kunywa.
Maji. Dakika 0.
Nakunywa mwenyewe.
Nawe.
Nakunywa mwenyewe.
Hey, ndo tayari umekunywa hivi? Mkuwa serious basi. Kunywa maji bwana. Sasa ndo umekunywa nini baby? Daktari akasema unywe maji.
Jamani nimeshakunywa.
Hey. Niambie basi leo nikuandalie nini?
Sitaki chochote.
Leo hutaki chochote. Kuwa serious basi. Daktari akasema ule, sasa hutaki chochote vipi? Maana leo nimekumbuka kitu. Nimepita kwa mama Kijola pale, nimeona maembe yameiva. Au unataka matango? Sio kaniambia unataka bamia? Maana nimekuletea bamia siku ile unakula mbichi. Ha, wewe umeona wapi mtu anakula bamia mbichi?
Basi sitaki chochote.
Sasa hutaki chochote utapataje nguvu baby?
Nisaidie wewe.
Mimi nikusaidie kufanyaje? Nini?
Kula.
Ha, yaani nile mimi ushibe wewe. Baby, hebu kuwa serious bwana. Nikuletee nini?
Hebu kaniletee uji, kaniandalie uji bwana. Ah, naona unanichosha tu hapa na maneno yako.
Uji. Mungu wewe. Leo uji. Yaani leo.
Ila tatizo unapikaga mwepesi.
Kwa hiyo unataka mzito ule ambao umefanana na ugali ule. Kinywa tu. Sawa, haina shida. Nipo kwa ajili yako. Basi punguza kidogo. Shika, shika hapa. Nivute.
Una mambo wewe.
Nivute. Ah, sogea basi.
Ah,
Basi sogea baby.
hiyo unanichosha. Yeye unaponihangaisha hivi unanichosha.
Usichoke baby, Ndio mazoezi yenyewe. Ni daktari kaniambia bana mchangamshe changamshe asikae tu, utakuja kupata shida siku kujifungua bibi wangu.
Ah.
Tena kidogo. Nakupa tabu. Tena.
Nachoka bwana.
Basi msongo pumzike.
Subiri kwanza.
Jikaze tu mama. Sasa bwana angalia kama tuna ugomvi.
Nachoka.
Sawa, yaani ndio jitahidi sasa. Pole.
Ah, hebu niache.
Sikia joto. Na wewe mkaa vizuri. Mbona nini kuangaliana hivyo? Basi haya nakuja.
Kama baba.
Marahaba. Wewe.
Mbona umewahi kurudi?
Nimekuja kuchukua daftari la hisabati.
Wewe umesahau.
Eh.
Huo ni uzembe. Hebu fanya haraka kwa chukua daftari. Watu mnakuwa mzembe mzembe. Kula utausahau, unasahau vitu vingine. Ah, eti. Baba arudi msingi tena. Bora kufanya uzembe huko, na uandike sawa? Baby, nishapoa sawa?
Subiri kwanza. Huu uji si wa moto jamani.
Nishapoza baby, kunywa kidogo.
Yaani subiri nakunywa mwenyewe.
Unakunywa tena mwenyewe? Haya basi.
Mbona kama mbichi hivi?
Bwana uji umeiva bwana, umbichi vipi?
Umeiva wapi wakati mimi nauona mbichi kabisa huu?
Wewe unaonaje kwa macho? Kwani ungeonja sawa, hujaonja wewe unasema mbichi. Hebu kunywa bwana, acha masiara bwana.
Ah, mimi siwezi kunywa uji mbichi bwana.
Uji umeiva huu.
Umeiva wapi? Uji mbichi kabisa huu jamani, hebu.
Wewe si ndio umeniambia nipike uji mzito?
Kwa nimekuambia ukapike uji mbichi.
Kilichobadilika hapa kuwa mzito.
Yaani mimi nikiuangalia tu hii uji, najua kabisa huu ni mbichi, huu umeiva. Huu uji mbichi.
Sasa baby unaweza kuniambia mimi sijui uji ulioiva na mbichi jamani, wakati kila siku napika mimi uji.
Basi leo umebugi.
Hebu acha masiara bwana. Hebu kunywa.
Hebu niache bwana.
Sasa usipokunywa utapataje nguvu?
Kwa hiyo ninywe uji mbichi.
Sasa unafikiri itakuwaje sasa?
Kapike mwingine.
Basi sawa. Kwa hiyo nikapika ulezi sio huu tena, si ndio?
Da, utajua mwenyewe bwana.
Sasa sikia baby.
Nini?
Sio naenda kupika uji mwingine, alafu unauleta unasema mbichi. Tutagombana, utaenda kupika mwenyewe sasa hivi.
Utajua mwenyewe bwana.
Ah, kidali kidali kuwa.
Ah, bwana Stan.
Oa kidali. Oa hii.
Karibu sana mwanangu.
Ah, ndo shafika tayari hapa dakika kama.
Sema nini? Nipe kama dakika 2 tu.
Basi usiwaze damu yangu.
Nakuja.
Nasikilizia hapa si unajua? Da. Ah, sielewi hapa kama hata ni wewe.
Da, mwanangu.
Osh.
Karibu sana mwanangu.
Da, usiwaze damu yangu. Eh.
Mwanangu njoo tuyajenge hapa mwanangu.
Au sio? Da baridi.
Da, na changamoto kinoma yani mwanangu.
Vipi? Nini shida tena?
Ah, shemeji yako mwanangu wanasumbua kinoma.
Ah, shemeji, vipi tena kwani?
Mwanangu yani nafikiri ni mazoezi na mazingira ya tumbo kwa sababu gani? Yaani anataka kuagiza chakula alafu ukimletea chakula kwambia hiki hakifai sio nini? Au wawili wale watu nafikiri ni kwa sababu ya mtoto wa tumboni.
Ah, kwambie kitu. Wewe ndugu yangu bwana. Si hatufichani wala hatuzuliani. Sema yule pale unamwendekeza. Live nakwambia ni black and white.
Sio kumwendekeza mwanangu. Unajua mtoto wa kike ule ukimletea ile nani sana, unaweza kushangaa akatoa hata mimba yenyewe.
Ah, subutu. Hapo unajiongopea. Ile tumbo lile pale hawezi kutoa lile pale kubwa kama vile. Yule akitoa anakufa yule. Yaani black and white na kuchana. Yaani ile pale wewe jiandae tu ile kesho kutwa ile safi. Sema kimazingira wewe mzingatie maana tumbo lenyewe kwa kubwa lile pale lile. Suni tu mzigo unadondoka.
Da, lakini ndio hivyo. Sema kutokana na mazingira ya mtonyo nini, akili yangu imetulia kabisa.
Ah, ndugu yangu tushaongea long time kuhusu mazingira ya pesa au vipi bana? Nishakwambia mimi na force mtaani hapa daily au vipi bana? Mimi nishasema mimi nitakustendia mpaka mazingira yako yananyoka nini kimazingira, unaingia mzigoni nini safi, mimi ndo nakuwa na kaile Kiafsa. Ila kimazingira mimi sijakukanyagia baba mwenyewe nishamzingatia kule kodi tayari.
Ah?
Nimeshaona nishamkanyagia miezi kadhaa. Ndio hapo cha msingi leo force force mazingira ya mtumbo nini kimazingira msosi nini unaishi yani bila wasi.
Da mwanangu umetisha.
Ah, kwa mwanangu unaongea.
Umetisha. Maana hilo lilikuwa linaumiza kichwa kinoma mwanangu.
Wewe unaongea na jembe mwanangu hapo Uswahilini hapa.
Da.
Uishi na hapo kwanza mwekundu hapo mpasue kati asubuhi jioni. Usiku imekata au vipi bana? Sema kimazingira mimi jioni nitakuja nifinye huku maana kimazingira mtu kule miausho.
Tena.
Ah, hawa chula mwanangu wa mtaani hawa wanazingua ndio mimi wanakanyagaga afu napiga pembeni.
Ah.
Ah, sinaga time. Yani mwenyewe hapa na muda mchache tunakuja kumkimbiza mule hata amini yani. Yani hapa kwenyewe hapa yes hapo kwenye asubuhi kanifungia nini stock nini hapa nimechomoka. Hapa nakula vitu naenda kupiga vitu vyangu hapa nikimbukia mtaani kule. Yaani napiga vitu vyangu nakuja nashindilia msosi nikivuka kule. Ah, kimbunga mwanangu.
Da. Haipingwi mwanangu.
Kimazingira akizingua nini piga chini piga chini ingiza kitu kingine nini baridi. Ndio tunaishi hivyo Uswahilini eh.
Ah.
Sema sikushauri ndugu yangu.
Haina noma mwanangu stani.
Bila kuchoka ndugu yangu fanya hivyo.
Poa.
Mbalia.
Wangu. We Dani. Dani.
Nini? Kuna nini bwana?
Tumbo.
Hii itakuwa njaa tu, hamna kitu kingine. Mimi nikwambia ule, lakini hii njaa tu, hamna kitu.
Aliyekwambia njaa nani? Nakwambia tumbo inaniuma.
Ah, okay, tumbo linaumaje? Eh? Hii ni njaa baby.
Naomba dawa.
Unasumbuana saa hizi jamani. Mimi najua tu kwa sababu umekataa kula ndio maana nakusumbua usiku.
Ah. Bwana, naomba uniletee dawa. Ah.
Hivi uliweka kwenye nini huko?
Kwenye pochi.
Mambo gani haya tunasumbuana? Mtu naambiwa ule uli ndio matokeo yake ndio haya sasa.
Kuna aliyekuambia mimi naumwa tumbo la njano?
Ujala sasa wewe fikiri ni tumbo linauma.
Hebu niletee hizo dawa bwana. Ah, usinitie kichefuchefu.
Ah, njoo unywe basi hiyo midawa yako.
Unanifokea ama?
Ah, mimi sikufokei bwana.
Ah.
Ah, shika.
Ninachoka.
Sasa usichoke sasa, hebu shika. Ule ndio hilo ndio tatizo ujala, ndio maana yanakutokea hivyo. Shika dawa. Sasa na hizo wako useme mbichi hazijapikwa. Dawa zipikwe, meza dawa. Eh, shika. Shika. Jitahidi bwana. Mimi najua itakuwa kwa sababu ujala tu. Unajisikiaje? Unajisikiaje?
Vibaya.
Eh. Huu mwaka mbona Mungu? Huu mwaka huu kazi ninayo. Nini sasa baby? Basi hebu lala, ukishakunywa dawa utakuwa sawa. Pumzika.
Hebu usinihangaishe, unajua usinihangaishe.
Mimi nakuhangaisha tena.
Ah.
Jamani. Mimi nakuweka sawa unasema nakuhangaisha tena. Kwanza mbwa anakung'ata ujue. Lala basi. Utasema nakuhangaisha tena. Au tuende hospitali.
Njoo.
Hiyo itakuwa ninakwambia nini? Ah. Eh.
Mimi nachoka ujue hii hali.
Vumilia sasa. Yaani tatizo ujala.
Mimi nachoka.
Mimi najua utakuwa ujala tu, hamna kingine.
Maji yenyewe kunywa tu kama hivyo kidusudusu. Pole basi baby. Ah, lala basi pumzike. Kisha kunywa hivi pumzike utakuwa sawa.
Kwa maana kwamba Yanga leo kufika uwanjani, si ndio? Wakakaa sana. Baada ya kukaa, lakini mwisho wa siku
Kama kawaida.
Ah, Kidali.
Niambie Kidali.
Kama kawaida jembe langu sio kali. Naona ile umenivutia hapa kama mazingira yako.
Ah, mwanangu kuna shida ile wageni kidogo.
Shida wewe. Ila usiwaze mwanangu. Yo wewe. Mimi nafika kati tunaongea au sio? Sema na litani hapo. Set hapo baadaye tuangalie tunaishi vipi. Sisi mpaka kizembe mwanangu. Nakubali. Sema Simba anajua. Ah, wewe Simba. Wewe Simba. Wewe Simba. Achana naye, umeona bwana? Achana naye. Kwa hiyo umeona bwana? Kama mambo ya kuruhuku nini afu nimekutia nini kila kitu kwa kuna shida.
Ukiona mwanangu mpaka huko
Vipi tena shemeji kazingua? Maja nimemwacha fresh unajua. Vipi mwanangu? Maana kinyonge hapo sijakuzoea hivyo ujue damu yangu.
kweli mwanangu ukiona hivyo
Shemeji yule atakuja.
wala sio kwa sababu ya shemeji. Unajua nini Stan? Unajua usiku wa jana nimekaa mwanangu, sikulala kabisa. Nikawa nafikiria, naumiza kichwa. Ah, maisha mpaka lini? Umeona? Yaani nitakuja kudhalilika mwanaume mwenzako.
Kiaje sasa? Sikupati ujue, yani nakutafuta ujue.
Unajua mazingira ya shemeji yako si unayajua?
Yeah, si mazingira ya kibendi au kuna mazingira gani?
Hayo hayo.
Vipi tayari? Mazingira tayari.
Bado lakini yani hata mtoto wangu akizaliwa sijamwandalia mazingira aina yoyote. Nafikiri mazingira yani unajua kila kitu kuhusu mimi.
Anaelewa.
Sasa mimi maisha haya sio kama nafurahia sana. Umeona? Sasa nimekaa nimefikiria, nimeona kwamba hapa itabidi nitengeneza mazingira hata mtoto akizaliwa niwe na akiba, maana sina akiba kabisa.
Sasa ndugu yangu mimi nimekusaidia vingapi mwanangu mpaka masuala ya nepi unakuja unasikitika hivyo baba nzima mwanangu ananibukia maskani hivyo. Kwa hiyo shida nepi? Wewe mwanangu hata ukitaka tuje na ndinga mwanangu mchukua mama mtu mpeke hospitali, yani dua. Yaani wewe tu mwanangu.
Stani, usiseme hivyo. Unajua mimi ni baba pia. Sasa kama baba na najisikia vibaya sana kuona nasaidiwa feti haiji Stani, haiji.
Ah, kama unakuja mwanangu, aha.
Unajua hata mke wangu hajui kama unanisaidia hivi. Hivi siku moja akaja akajua bwana Stani ndo anapanga kila kitu pale, mambo yanaendelea. Ufikiri mimi nitaonekanaje yani kwake?
Sasa mambo ya kawaida tunatembeza kiume tu babu.
Stani sio hivyo mwanangu. Mimi naniuma sana kama baba. Inabidi nisimame mimi kama baba.
Kwa sababu unataka tufanyaje sasa babu yangu? Maana mimi sijaelewa yani.
Naomba unisaidie kupata kazi. Nipo tayari kufanya kazi ya aina yoyote.
Kazi oh. Kwanza nikupongeze mwanangu. Kwanza hilo ni uamuzi mzuri. Yaani huo ni uamuzi mzuri umechukua. Lakini sasa ambacho mimi na wewe tunapingana ni kitu hiki kimoja. Kutokana na mazingira yako wewe, yani mama mtu nini mazingira ya tumbo na nini dogo bado chalii nini, afu useme fanya kazi yoyote wale kule, mimi nahisi kama utapata tabu yani, kwa sababu msaada mkubwa ni wewe hapa. Umeona? Kwa kimazingira hapa kazi yoyote tutachemka. Cha msingi acha tufanye tuforce tupate kazi ambayo kidogo utakuwa na uhuru kidogo, unajiachia nini, mama mtu akipiga simu kidogo tumbo linauma, kichwa kinauma, kichefuchefu nini, unanyofoka dakika kadhaa, unamzingatia, unarudi mzigoni.
Stani, kupata kazi ambayo haina mambo mengi. Kupata kazi ambayo unaweza kukuweka uwe free sio kweli. Labda kazi ambayo ya kujiajiri mwenyewe.
Nisikilize ndugu yangu, hilo jambo umenifikishia mimi au vipi? Basi wewe niachie mimi. Yaani kama umeniambia mimi, si unaniaminia damu yako? Wewe sala niachie mimi mwanangu. Yaani mimi hapa na skuti yani mpaka jua lizame hapa. Mimi nimeshamaliza mchongo.
Maana hapo mwenyewe umenikuta hapo kuna mazingira nilikuwa na seti pale, nilikuwa na wadau pale na seti. Ila sasa kwa sababu umenipangilia afu jambo la umuhimu sio la kipolepole. Hebu niachie hiyo kazi. Mimi nadili na wewe kuanzia sasa hivi yani. Itimize mazingira kinyoka, mimi nakuvutia uzi.
Da. Mwanangu unasema kweli?
Ngoja kwanza nicheze na wewe kwanza mwanangu. Yaani ile sasa hapo kuja fika jioni mimi nakuvutia uzi.
Mwanangu. Mwanangu.
Wewe acha ni skuti mtaani.
Yaani nitajisikia kidogo kweli. Yaani siku sawa mwanangu, yani da.
Wewe ondoa shaka mwanangu, yani hapo ushakutana na mimi familia yako, yani usiwe na wasiwasi. Yaani hapo mambo yanakaa yani.
Shukrani.
Wewe acha nipambane alafu kimazingira mimi nitakucheki.
Da.
Wewe mwai mtu ovyo. Wewe usiwashi mwanangu.
Wewe. Nani tena? Nani? Nani?
Sana.
Mzee baba. Niambie mzee mwenzangu. Ah, kama kawaida vipi bwana? Ah, bwana wewe. Eh? Jambo jema hilo. Kwa hiyo inawezekana kuja sasa hivi. Basi sawa, mimi namalizia tu kufua hapa nguo hapa mbili tatu nini nakuja sasa hivi yani. Haya poa, haina noma. Da, asante sana bwana. Poa, haina noma. Si nikwambia mke wangu?
Hivi
Eh? Stani sio mtu mzuri.
kwa sasa hivi mandazi.
Eh.
Sasa bora uende sasa hivi.
Sasa namalizia kufua mimi.
Ah, wewe acha tu nitakuwa mwenyewe.
Sema kweli.
Eh, nitafika.
Basi sawa. Ah, Stan.
Oh. Nakuaje mwanangu?
Safi. Shwari Stan.
Kama kaa?
Poa mwana.
Ah, si mwanangu. Mimi si. Mimi nirusha kweli mwanangu.
Vipi?
Mimi sikutegemea kutafika sasa hivi.
Ah, wewe nachelewaje mwanangu kwa issue kama hii hapo hii?
Yani mwanangu tumeweza tukuongea na hata issue yenyewe nilikuwa nafanya ndani sijamaliza, yani ushatia magumu. Da kweli uko chapu.
Niambie mzee wangu.
Da kimazingira ndo kama nilipokupanga yani kwenye simu au vipi bana? Mimi nimeset nini kimazingira nini nimepata mchongo. Umeona huo mchongo wenyewe wa BODA BODA. Utaweza?
Stani, mimi nashindaje kuendesha BODA BODA? Eh.
Maana mimi kule nimekujaza kule, yani nimemwambia jamaa, jamaa anajua, mzoefu. Si unajua long time.
Na nakukubali.
Yani hapo kwenye chuma hajapata lakini ana wateja kibao yani ile. Si unajua?
Mimi nasukuma mzigo, hamna shida. Mimi sinakwambia kazi yote, mimi fresh.
Au vipi? Mwenyewe nimempanga kule akaniambia, kama hivyo basi baridi mwana. Kama yuko fresh basi mlete kama vipi? Unajua? Kwa hiyo kichobaki kule tujipange kama vipi, tuangalie lini tunaenda kumuona jamaa, tuchukue chuma.
Twenzetu sasa.
Leo au sasa hivi?
Sasa kumbe tunasubiri nini?
Kule chuma babu ipo tu babu, usiwe na haraka hivyo babu.
Ndio kwa pa kwenda sasa hapo baba. Sikia Stani mwanangu, wewe unajua mazingira ya nyumbani, mimi nacheleweshaje sasa. Kama hichi ushapatikana twenzetu mwanangu.
Sasa mwanangu tunaondokaje hata sijajiseti mwanangu nini kimazingira.
Sikiliza mwanangu, wewe twenzetu, tukirudi utajiseti. Twenzetu mwanangu, au sio?
Sema baridi mwanangu, ngoja nichukue glasi yangu.
Sasa je.
Mwanangu. Baba unajua kidogo mirefu.
Ah. Basi nakujua wewe mzee wa kuuza. Sasa mbona unafunga tena?
Akusema unataka niache wazi au?
Sasa sio unamfungia shemeji tena?
Shemeji yupi unamzungumzia?
Ah, Stani acha utani basi.
Mwanangu mimi nilipokupanga siku ile ulifikiri natania. Yeye ashabananga mimi nishamchekecha kitambo tu.
Eh?
Na hapo kwenyewe ninapokuambia kuna goma linakuja kesho kutwa ni hapa. Mtoto la Kipemba yani unajua.
Twenzetu.
Au vipi? Barida barida mwanangu, bila kupoa au vipi?
Haina kuleta damu hiyo.
Yeah, mapema. Sasa mwanangu hapa da, sema umeforce sana tunawahi ujue kule.
Eh.
Mwanangu kwa hiyo ngoja tuende tukamcheki kama vipi? Tumalizane naye issue unasema.
Oh, lakini naona kama hii nguo nikaichange kwa sababu naona mwanangu haijakaa sasa inanichora. Unaona ionaje?
Oh. Hivi bwana fresh tu. Hivi.
Mimi naona tungepita tu kwa shemeji yako pale. Tunabadilisha faster tu.
Wewe tatizo lako unapenda sana kwenda kumwangalia shemeji. Yaani wewe mwanangu hawezi katiza dakika kadhaa bila kwenda kumcheki shemeji.
Sasa sio hivyo Stani, si ndio njia yenyewe ndio hiyo? Sisi tunapita hapo hapo mzee wangu.
Basi baridi ndugu yangu, mimi nakupinga, mimi na hatupingani bwana.
Sasa fasta tu.
Ushataka hivyo basi acha hiyo hivyo ndugu yangu.
Haya.
Mwana. Yaani hapa kila kitu mazingira fresh, ile basi nimeshampangilia brother pale kwa ile. Kwa kama nilivyokuambia sasa Kidali. Kwa hapa ndo anapoishi yule faza yule wa pikipiki. Kwa hiyo anayekuja wewe hapo huyo ndo mwenyewe sasa. Kwa akija hapo wewe mchekeche vizuri kabisa, akiuliza maswali mjibu vizuri nini. Yani wewe ndo kila kitu. Yaani huyo tusipoongea naye vizuri huyo hapa chuma tumeikosa.
Basi haina noma.
Unaona? Kwa hiyo inabidi kwenye kuongea yani si unajua? Yaani usidelay simu yoyote.
Ah, dogo Stani.
Ya faza faza.
Vipi kijana wangu?
Kama kawaida.
Uko poa? Safi.
Dua nini?
Kijana vipi?
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Safi.
Vipi lakini?
Stani. Vipi kijana? Wake una mambo mengi sana, mbona kimya sana?
Asho nini bwana faza bwana.
Ah, una mambo mengi sana kijana wangu.
Sasa nikupigie kila muda na kwa nataka nini faza?
No, nipigia tu simu bwana hivi na hivi.
Silawama hizo. Sema nini faza? Mambo yasiwe mengi, sema kama nilivyokupangilia kwenye simu nini?
Ndiyo nakumbuka ya.
Nikwambia ile mazingira ya chuma na nini, kuna mwamba anamleta. Kwa hiyo ile ndio huyo hapa sasa.
Kijana karibu.
Asante sana.
Uko poa lakini? Karibu.
Kwa hiyo ile chuma yako huyu hapa ndo anakuwa na anaondoka nao mtaani.
Ah. Sio muuni huyu.
Faza huyu mwenyewe anajionyesha kabisa ni faza mstaarabu, mimi namwamini sana.
Ah, unaweza kumuona jinsi alivyo ukajua mstaarabu, unaweza kumtu kwa suti ukawa jambazi.
Asilimia zote. Mimi huyu namkubali faza, hana mambo hayo kabisa.
Kweli.
Hana itikadi hizo hana kabisa.
Ah. Haya, niambie.
Yaani kama ingewezekana hata leo leo chuma ichomoke kama vipi.
Mimi mawazo yangu, ushauri wangu aanze kesho asubuhi. Leo muje tu mkataba tuandikishane kila kitu. Au sema kesho asubuhi mapema tu aje kuchukua chombo na mambo yenu yaendelee.
Sio mbaya wewe, unaona semaje?
Niko sawa.
Sawa?
Sio mbaya. Basi baridi faza.
Jitahidi jioni muje. Sawa?
Sio la kujitahidi tena faza, yaani ikishafika jioni sisi tupo hapa.
Basi hamna taabu.
Kwa hiyo andaa tu makarabasha nini makaratasi hayo.
Hiyo yote kipo sawa. Nyinyi tu mshindwe kuja.
Basi nadhani limeisha. Alafu mimi ndaluka naye.
Kijana. Ah, Stani. Mimi natakia safari njema kijana. Sijali.
Asante sana.
Haya bwana dogo Stani. Hamna taabu.
Bila kuchoka faza.
Haya.
Jioni sisi mapema tu hapo.
Hapana, haina shida.
Au vipi?
Sawa.
Unaweza umeona?
Babako yuko atampokea.
Yes baby. Jambo. Shabani mwanangu.
Nisaidie basi nijaribu.
Wewe nenda tu kaendelee na hesabu pale, ndio uhakika sawa. Mwanangu, umeona chombo hicho? Ni hatari. Kinyuka yani. Sasa kupitia hiki chombo mke wangu tatoboa. Cha msingi tu niongee, sawa? Basi sawa, mimi ngoja niende kutafuta hesabu ya bosi. Haya, baadaye, baki salama.
Huko unaposema mimi sipafahamu, sema labda utanielekeza, si ndio?
Tunapitia uwanja wa Tupanga.
Uwanja wa Panga. Basi okay, panda twende.
Nishushe. Nishushe bwana. Ah.
Dada, kwani ugomvi?
Ah, sasa mimi nakwambia nishushe unaondoka. Tunakuwa kama sio bwana. Niache bwana, kwani si nishakwambia niache?
Wewe dada, mazingira hayo hivyo ugomvi?
Achana na mimi wewe niache bwana. Ushanishusha niache.
Jamani, wewe dada, uko sawa kweli wewe?
Chukua. Chukua. Wewe sawa, wewe. Tulia. Tuachie chuma, sawa?
Wewe chuma siwezi kutoa kirahisi rahisi kama hivyo unafikiria.
Karibu.
Asante na
Vipi tena baba?
shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo. Namuulizia mzee Kitone.
Mzee Kitone. Kwa nini Mzee Kitone?
Mzee, na shida kidogo, nataka barua kwa ajili ya matibabu.
Aha, Mzee Kitone mjumbe. Ndio mimi mjumbe. Ehe.
Mzee ndio hivyo, nina shida na barua ili nikatibiwe. Siko sawa.
Ukatibiwe. Haya, imekuwaje?
Ni ajali tu, nimeporwa pikipiki.
Ndio.
Kama hivi umeona wamenipiga, wameniumiza, kwa hiyo nilikuwa na shida na barua ili nikatibiwe.
Ndio. Sawa. Haya, wewe umetokea wapi?
Mimi ni mgeni, sio mwenyeji sana, lakini nilikuwa huku bondeni, kuna mtaa mmoja unaitwa si kwa Kwasu. Ndio niko huko bondeni.
Uko bondeni huu. Haya, vipi baba hivi?
Ni ajali tu mzee wangu.
Ajali kwanza, ngoja kwanza. Kwanza. Hebu kaa hapo kwenye halisi. Vizuri. Hapa kwanza. Haya baba. No.
Mzee bwana, shida yangu.
Ndio.
Nahitaji uniandikie barua niende kituo cha polisi.
Aha.
Nikatoe maelezo maana nimeporwa pikipiki.
Wapi baba?
Kuna uwanja mmoja hivi. Kuna dada nilimpakiza katika kumpeleka katika huo uwanja.
Ndio.
Ndo akanifanyia hili tukio, kumbe alikuwa amepanga na wenzake. Ndo akaja kunishambulia, wakanichukulia pikipiki.
Wakachukua pikipiki. La? Yaani umepona kule kwenye uwanja ule? Wewe umepona? Malaika yako amekaa vizuri. Pale haponi mtu. Haswa wageni. Ukisikia umepitishwa katika uwanja wa Panga, basi ujue umauti wako umefika. Anaopita pale haponi. Sasa mpaka we umepona, kwanza unafaa ushukuru sana. Haya, we mtu wapi kwanza bwana?
Mimi Msukuma mzee wangu.
Msukuma. Ah. Haya. Jina lako nani vile unaniambia?
Mzee, mimi naitwa Daniel Mabula.
Danieli Mabula.
Ndio.
Ulikuwa peke yako? Au hauna abiria yule ulombeba eh?
Kuna abiria nilikuwa nimembeba mwanamke.
Mwanamke. Oh, toa wao bwana. Wezi hao bwana sasa hivi. Na usikubali usiku wowote kukuchukua kupeleka njia ile hata siku moja.
Ana maana hata mwanamke.
Ndo hatari hao baba. Hey baba.
Nashukuru sana. Asante sana mzee wangu.
Haya baba.
Sawa basi mimi ngoja nikafanye mipango niende hospitali.
Haya baba. Ah, kwanza uende polisi.
Sawa sawa.
Ah. Kapona kweli huyu? La. Yule kijana kweli kapona. Katika uwanja wa Panga ninavyojua mie, pale kila mtu anapofika anakufa. No.
Tuseme basi imekuwaje?